Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ndugu zangu, kazi inaendelea. Waheshimiwa viongozi, haya, mwenye malalamiko anakuja kusikiliza huko. Haya mabango yote yatakusanywa, naondoka nayo, nitakwenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa viongozi, namuona Bwana Rasi, madisi wako hapa. Basi tuanze kusikia habari za Usa River, alafu nami nitaendelea. Mheshimiwa Mkoa, kwa yeyote yule aliyempanga aseme changamoto za eneo hili, basi aendelee.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kufika kwako katika mji wa Usa. Changamoto kubwa tulionayo ndani ya mji wa Usa, kwa jina mimi naitwa Omari Ramadhani Mshana, ni diwani wa kata ya Usa River. Changamoto kubwa tulionayo ndani ya kata ya Usa ni uhaba wa maeneo ya shughuli za kijamii. Mheshimiwa Rais, nakuomba sana kwa unyenyekevu utupatie eneo lililokuwa shamba la maua la Kiliflora ambalo liko chini ya Wizara sasa hivi ya Fedha ili lifanye shughuli za kijamii ikiwemo stendi ya mji, soko la kisasa, huduma za mashule, hospitali kubwa katika eneo letu. Maana mji wetu huo unakuwa kwa kasi kubwa sana na wananchi wanabanana kama unavyoona wanafanya biashara barabarani. Asante sana.
Diwani oye! Haya ndugu zangu, Mheshimiwa diwani anasema kwamba kwenye River tatizo kubwa ni la wananchi kufanya shughuli zao, na ameomba shamba ambalo liko hazina mikononi kwa hazina, shamba ambalo lilikuwa shamba la maua. Nimeichukua changamoto hiyo na kwenda kucheki na watu wa hazina wamefikia wapi na ile shamba lina mipango gani, halafu tutawaletea jawabu. Lakini najua pia kwenye Usa River hapa kuna tatizo kidogo la maji, kwamba mifumo iliyokuwepo ya maji ni ya zamani, mji unakuwa sana na kwa hiyo maji hayatoshelezi sana, na hilo nalo
kwenye mipango yetu tunalifanyia kazi. Wakati diwani anazungumza, kulikuwa na kelele inasema barabara. Ni ile Usa River Mbuguni ndio yenyewe.
Usa River wapi? Kilomita ngapi?
5. Ya vumbi ya changarawe. Ya vumbi. Hiyo kilomita 5 tunaifanya ya changarawe ipitike wakati wote. Lakini najua kuna barabara pia ya Usa River Mbuguni Mererani ambayo ni kilomita 29 na yenyewe
tunakwenda kuishughulikia kupitia TARURA. Tatizo lingine ambalo nimelisikia hapa, nadhani ni hayo, Usa River hamna mambo mengi, kuna migogoro ya ardhi kidogo ambayo nayo waziri wa ardhi anashirikia na atakuja mwenyewe kuleta majibu. Lakini niwaambie ndugu zangu kwamba tunasema kazi iendelee na kazi tunaiendeleza kweli kweli. Nadhani mmesikia kazi tulioifanya juzi juzi hapa ya kutafuta mkopo wenye unafuu na kugawa kwenye mikoa na wilaya.
Tanzania, kushughulikia mambo ya elimu, mambo ya afya, maji na utalii. Na kwa Arusha huku nadhani utalii maeneo ya kaskazini kule ndiyo kazi kubwa ya wananchi wa Arusha. Kwa hiyo tunajitahidi kutafuta kila mbinu, yani waahidi matatizo yote yanayowagusa wananchi moja kwa moja tunakwenda kuyafanyia kazi na tutafanyia kazi kwa spidi kubwa. Mmeanza kuona jinsi tunavyokwenda, lakini hatulali, tunaendelea kuhangaika. Najua kuna tatizo la wafanyabiashara wadogo wadogo na maeneo ya masoko, na yenyewe hayo tunakwenda kuyafanyia kazi. Nimeambiwa sijui ni hapa sijui ni kule, kuna soko limehamishwa dogo limeenda eneo kubwa, lakini wananchi wanataka soko la zamani pia libaki. Tunakwenda kuangalia option zote mbili, mambo yote mawili. Kama tutaweza kufanya masoko mawili, la zamani na jipya, sawa. Kama tutaweza kulitanua jipya liwe kubwa zaidi, basi tutafanya hivyo. Lengo letu na ahadi yetu kwenu ni kuwatumikia wananchi kwa kiwango cha kutosha. Tunachoomba kutoka kwenu, chapeni kazi. Tumesema kazi iendelee, kazi iendelee. Wekeni amani na utulivu kwenye maeneo yenu, kwa sababu mkitulia nasi tunapata wasaa wa kufikiria nini tufanye kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, wekeni amani na utulivu. Serikali yenu ipo na upo kwa ajili ya wananchi. La mwisho, tunawashushia viongozi wa kuja kuwatumikia huko chini, kuanzia mkuu wa mkoa na kushuka mpaka chini. Kwa yeyote kiongozi ambaye atakuwa hawajibiki, msiache kumsema, semeni na tuleteeni, kwa sababu lengo tunawatuma waje wawatumikie wananchi na sio wananchi wawatumikie wao. Kama tunaleta kiongozi hawajibiki, tuambieni kwamba huyu hawajibiki vile wananchi tunavyotaka. Lakini kama anafuata sheria, hataki upumbavu, nyinyi mnataka abene sheria mengine. Lakini kama anafanya kazi au hafanyi kazi zake vizuri, tuambieni, tutabadilisha, tuwaletee yule ambaye sisi tunataka aende mbio na kazi zetu. Usa River oye! Mmeshaniona na mimi nashukuru nimewaona. Sasa naomba mniruhusu niendelee. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Wanafunzi hamjambo?
Asante wanafunzi, asante. Mambo mazuri yanakuja mashuleni, asante. Haya jamani, Mungu awabariki. Nini? Haya, ngoja niwaambie.
Naomba kuongea waizi wapo.
Waizi.
Kuna kesi.
Haya, nakusikiliza huyo waizi kina nani?
Naomba kuongea.
Simenti na mabati kweli imepanda bei. Na tatizo ni kwamba vifaa vingine wanaagiza nje na nje kwa muda mrefu kulikuwa hakuzalishi, kulikuwa kumefungwa. Watu ambao waliendelea na uzalishaji wakati wa corona ni sisi Tanzania pekee yetu. Nchi nyingi huko nje zilifunga funga viwanda na kwa hiyo hakukuwa na uzalishaji. Sasa mambo mengine wanaagiza nje yanachelewa na wanayapata kwa bei kubwa, wanapandisha bei. Lakini nimemwagiza waziri wa viwanda na waziri wa uwekezaji awaite wazalishaji wa saruji, mabati, nondo na vitu vingine vya ujenzi, tukae nao, kwa sababu fedha tulizozipitisha juzi za ujenzi ni ujenzi wa madarasa mengi 15,000, ni ujenzi wa vituo vya afya vingi sana. Sasa kama saruji, nondo na mabati yatakuwa bei juu au hakuna, mradi wetu huu unaweza ukafeli. Kwa hiyo tunawataka wazalishaji na tunawafuatilia wazalishe hizo bidhaa kwa wingi ili mradi wetu uende na wananchi wapate kwa bei yenye unafuu. Kwa hiyo tumelishughulikia na kushukuru sana kijana. Usa River oye! Nawashukuru, Mungu awabariki. Asanteni sana. Asante. Haya, asante sana.